Alhamdulillah, mimi niko tayari Sheikh.
Naam, insha Allah. Basi acha tuanze. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuzipeleka sala na salam zimwendee mtume wetu alipolazwa, tukimwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atujalie sote kuwa miongoni mwa wema, Allahumma amin. Naam, watukufu wa Islam, tukiwa na shekhe wetu mwalimu wetu Sheikh Kasim, wengi mmemzoea ndugu yetu katika uwanja wa da'wa nchini kwetu Burundi. Katika mada ambayo atatupatia leo sawasawa na nyakati ambazo tumo ndanimo katika kumi la mwisho siku wa Lailatul Qadri, faida zake siku hizo na mengi zaidi ambayo yanapatikana katika nyakati hizo. Itakuwa si mzungumzaji sana, isipokuwa ni mwachie nafasi. Karibu Ustaz.
Naam, ahbaba Rasulillah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi faddala baina ash-shuhuri wal ayyam wa ja'ala Ramadan min afdal mawasim al-'am. Thumma as-salatu was-salam ala habibina wa ustadhina wa muallimina أبا القاسم سيدنا مصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، Ninamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, utakasifu ni wake Allah aliyefadhilisha masiku kuliko masiku mengine. Utakasifu ni wake Allah aliyewateua watu kadhaa akawatukuza kuliko watu wengine, kama alivyomtukuza Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Utakasifu ni wake Allah aliyeitukuza miji kuliko miji mingine, kama alivyotukuza mji wa Makka na mji wa Madina Allah subhanahu wa ta'ala. Utakasifu ni wake Allah aliyoitukuza baadhi ya miezi kuliko miezi mengine. Wajaala Ramadan min afdal mawasim al-am, na akajalia Ramadhani kuwa miongoni mwa ile miezi bora aliyoitukuza Allah Rabbul Izzati wal Jalal. Ndugu yangu, sina budi kusema sala na amani zimiminikie mbora wa umma, kipenzi chetu, mwalimu wetu, profesa wa umma, Mtume Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yeye na alize na sahabaze kiram na wote ambao watamfuata mtume kwa mwenendo mwema ahadi siku ya malipo. Nikimwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie kuwa miongoni mwa hao kwa rehma zake na huruma wake insha Allah. Allahumma amin. Ndugu zangu mnaonifuata, ndugu zangu ambao mmeniteua mie kuwa mmoja katika wale ambao watakufikishieni nasaha siku ya leo, si kwa kusema nina elimu kubwa, si kwa kusema nina cheo kikubwa, lakini mapenzi yenu kwangu tu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nafasi hii nitumie fursa hii kukuombeni dua kwa Allah subhanahu wa ta'ala, nyie na mimi na ndugu zetu Waislamu walio hai na wale ambao wameshatangulia, Allah aweze kutuweka kwenye kimvuli cha Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, tuwe pamoja naye siku hiyo ya Kiyama. Ndugu zangu, nimepewa mada ubora wa masiku 10, masiku ambayo yenye utukufu, masiku ambayo yenye daraja iliyokuwa kubwa, masiku ambayo itashangaza na itaumiza yule ambaye atakayejaliwa uhai wa kuyaanza masiku hayo akaonesha udhaifu, akaonesha uvivu, akaonesha ulegevu wa kutozidisha khairati, ibada za kumtafuta Allah subhanahu wa ta'ala. Ya man adrakatum shahra Ramadan, ewe ambaye umejaliwa au nyie ambaye mmejaliwa kudiriki mwezi huyo mtukufu wa Ramadhan, Bisalamati walislam, kwa usalama, kwa usalama, kwa usalama. Kuna wengi ambao wamediriki Ramadhani lakini usalama hawana. Kuna wengi ambao wamediriki Ramadhani lakini afya ndani ya miili yao hamna. Kuna wengi wamediriki Ramadhani, huyu anaumwa hapa hapa, panauma hivi, amekosa usalama, amekosa utulivu. Lakini pongezi kwako ambaye umediriki Ramadhani, afya imekubali, uko salama, walislam, na ukawa wewe uko Muislamu, unamwamini Allah subhanahu wa ta'ala na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wal amnu, na amani, ukawa nafasi ambayo masha Allah unafunga, unafanya shughuli zako, unafanya adhkari zako, unafanya khairati, huku umetulia sehemu, ukisoma Qur'ani, ukitoa sadaka, bila kuwa na maripuko ya mabomu nyuma yako, bila kuwa labda na mzigo, leo umelala hapa, kesho unalala hapa. Wako wale ambao wameipokea Ramadhani hawakulala ndani ya majumba yao. Wako wale ambao wameipokea Ramadhani tayari wako ukimbizini. Wako wale ambao wameipokea Ramadhani tayari wametengana na familia zao kwa uzito na matatizo ya kutokuwa na amani katika nchi zao. Lakini wewe na mie, alhamdulillah, usalama tunao, Uislamu tunao, utulivu tunao, ni kheri, ni bahati, tunafaa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Hani'an lakum, pongezi kwenu kwa hayo. Pongezi kwako dada yangu, pongezi kwako kaka yangu, pongezi kwako baba yangu ambaye mpaka sasa unasakata vyema khairati ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Hani'an lakum lihadhihi fursatu dhahabiyya, pongezi kwenu nyie ambao mmeipata fursa hii, fursa ambayo ni mfano wa dhahabu, ina thamani iliyokuwa kubwa, na nitakuwa sijakosea kama nitasema fursa hii ni zaidi ya dhahabu. Fatamassaku kalbaida, ishikieni fursa hiyo, ichukueni fursa hiyo, kama vile mtu umebeba yai, unaogopa yai lisikuponyoki likaanguka, ukawa na tahadhari na yai lile, ukajichunga, ukatembea taratibu, ukatazama nafasi ya kutua, nafasi ya kuweka kikanyagio chako, ili yai umelibeba lisiwezi kuanguka likavunjika, ukalipoteza, ukalikosa, ukakosa faida zake, ukakosa maslahi na yai hilo. Lichukue hilo ndani ya Ramadhani, uichukue Ramadhani kama yai. Tamassaku kalbaida, ichukue, zidisha juhudi, ibebe Ramadhani kama yai, uhofu kuipoteza, uhofu kutereza ndani ya Ramadhani, ukapata hasara mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Fursa hiyo, fursa isikuponyoki, fursa muhimu, fursa ambayo wako wengi waliitamani, waliingoja Ramadhani, lakini mwishoni mwa Shaabani wakaondoka, na dalili unazo. Wengine wakaianza Ramadhani lakini hawakuipata futari ya kwanza ndani ya Ramadhani, waliondoka. Wengine wakafunga mmoja ndani ya Ramadhani, lakini tarehe 2 ndani ya Ramadhani hawakuweza kuimaliza. Wengine wakasakata wakafika hadi kwenye 5 na wengine labda kwenye 10 na kadhalika. Lakini baada ya hapo tuliwazika, na mifano unayo ndugu yangu Muislamu, ndugu yangu, masiku haya, masiku yenye ubora, masiku yenye utukufu, masiku yenye daraja, masiku yenye fadhila, akayathibitisha Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala masiku hayo akayathibitisha, masiku hayo akayazungumza Allah subhanahu wa ta'ala, masiku ambayo ukiyatazama yana umuhimu, yana daraja ambayo imechupa mipaka, huwezi ukamaliza kuyatafsiri, huwezi ukamaliza kutafsiri, kufafanua daraja na fadhila za masiku hayo 10, hasatan mausiku hayo yanayopatikana ndani ya siku 10 za Dhulhijja. Ndugu yangu, Umeitwa usiku wa makadara, Lailatul Qadr, usiku wa makadara, usiku wa baraka, usiku wenye cheo, usiku wa daraja. Kwa nini? Lisharafiha, kwa utukufu wake usiku huyo, lisharafiha, kwa utukufu wake, kwa umuhimu wake, wa adhamatiha, na kwa ukubwa wake, aidha cheo chake, wa nuzulu lqurani fiha, na kuteremka kwake Qurani ndani ya usiku huyo. Ahayo yameufanya usiku huyu uwe na daraja, lisharafiha wa adhamatiha wa nuzulu lqurani fiha, na kuteremka kwake Qurani. Hayo ni mambo muhimu yamezidi kutukuza usiku huyo. Qala taala, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, inna anzalnahu fi lailatil qadr, hakika ameteremsha Qurani ndani ya usiku wa Lailatul Qadr, usiku wenye cheo, usiku wenye baraka, usiku wenye makadara. Akasema Allah, wama adraka ma Lailatul Qadr, kitu gani, jambo gani litatufafanulia usiku huyo, litafanya tujue umuhimu wa usiku huyo, litatuelewesha ubora wa usiku huyo. Akasema Allah, Lailatul Qadr, usiku wa makadara, usiku wenye cheo, usiku wenye baraka, khairun min alfi shahr, ni usiku bora zaidi ya miezi 1000. Paelewe mama, paelewe kaka, paelewe hapo dada yangu. Lailatul Qadri khairun min alfi shahr, ni usiku ambao ni bora, ni muhimu, ni wenye fadhila zaidi ya miezi 1000. Ameyasema hayo Allah subhanahu wa ta'ala. Ukiichukua miezi 1000, ukifanya hesabu zako ndani ya miezi 1000 utapata ni miaka 83 aidha 84 na miezi kadhaa. Hiyo miaka yote ambayo tunaisema, huyo usiku mmoja, iwapo mja wa Allah mfuasi wa Mtume Muhammad utashikamana nao ukautendea haki, ukasoma Qur'ani, ukasimama kwa ajili ya Allah, ukafanya istighfar, labda ukaweza kumnasihi mwenzako ya kheri, labda ukamtukuza Mola wako Allah subhanahu wa ta'ala, ukamsabih Allah, ukampwekesha Allah ndani ya usiku huyo, asema Allah khairun min alfi shahr, ni bora, ni zaidi ya miezi 1000. Bimaana iwapo utapata usiku huyo ubora wake, umepata fadhila na daraja zaidi, kwa maana nyingine zaidi ya miaka 84 aidha 83 na miezi kadhaa, 83 ans au 84 ans, umepata huyo ubora, unazidi hiyo miaka. Na labda kijana mwenzangu unayenitazama, dada mwenzangu unayenitazama, na labda umeishi umri wako ni miaka 30, lakini tayari umechukua vyema mausiku hayo 10, ukautafuta usiku wa baraka, ukautafuta usiku wa makadara, kwa ibada tofauti, kwa adhkari tofauti, kwa visimamo vyenye khushuu na kadhalika, ukajaaliwa na Allah yote hayo ukayafanya kwa ikhlas, si kwa kutaka usifike na mzazi, si kwa kutaka kikundi kikuone na wewe ni mfanya ibada, lakini hayo ukayatanguliza kwa ajili ya radhi zake Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe umepata ubora zaidi ya miezi 1000, umepata fadhila zaidi ya miaka 83 aidha 84 kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na labda umri wako hutofika 50 miaka, hutofika 60 miaka, hutofika 70 miaka, lakini kwa huruma na mapenzi yake Allah kwetu sie viumbe wake, kwa usiku huyo ukautafuta, masha Allah, ukaupata, unazo baraka, unazo daraja, unazo fadhila zinavuka mipaka miaka 83, miezi 1000 na kadhalika. E Mola mkarima, kwa huruma wako tujaalie, utupe nguvu, utupe uchangamfu wa mwili, utupe hamasa ndani ya nafsi zetu ya kuimarisha ibada zetu kuanzia usiku wa leo, Kwa kutafuta huyo usiku wa baraka, usiku wenye makadara. Aendelea Allah subhanahu wa ta'ala anasema, tanazzalu almalaikatu waruhu fiha biidhni rabbihim min kulli amrin salamun hiya hatta matlai lfajr. Tazama, asema Allah, tanazzalu almalaikatu waruhu fiha, malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala wanateremka ndani ya usiku huyo. Ilitosha tu Allah aseme tanazzalu almalaika, ni malaika wanashuka, lakini kwa daraja, kwa ukubwa, kwa ubora, ndugu yangu Muislamu, kwa utukufu wa huyo usiku wa makadara, usiku wenye cheo. Allah ilikuwa malaika tu waseme tayari wameteremka, lakini akaonyesha ukubwa wa usiku huyo, ukubwa wa wakati huyo, akamuweka na mbabe kabambe, kiongozi anayewaongoza malaika Jibril alayhi salatu wassalam, waruhu fiha, malaika wakiteremka wakishirikiana na Jibril alayhi salatu wassalam kuja ndani ya usiku huyo. Tazama, ameuitukuza sana usiku huyo Allah subhanahu wa ta'ala. Wanakuja hao kwa amri yake Allah subhanahu wa ta'ala kuja kwenye usiku huyo wenye cheo, usiku wenye makadara. Kisha Allah akasema biidhni rabbihim min kulli amrin salamun hiya hatta matlai lfajr. Huyo usiku ni usalama kuanzia kuingia kwake, ni usalama ahadi kukucha kwake. Usiku huyo ni amani, ni baridi, ni utulivu anauteremsha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu, hao ni wageni wa Allah watukufu, malaika wa Allah wakiongozwa na Jibril alayhi salatu wassalam, kuja kwenye usiku huyo kukutazama wewe Abdallah ambaye umenuka na maasi, lakini umezawadiwa fursa na uhai, ukazifanya adhkari ndani ya usiku huyo, ukafanya tauba ndani ya usiku huyo, ukasimama ndani ya usiku huyo bila kujali labda shughuli zako za mchana, bila kujali labda cheo chako, bila kujali labda na nafasi yako, bila kujali labda starehe zako, ukauacha usingizi, ukasimama kwa ajili ya Allah, ukasoma Qur'ani kwa ajili ya Allah, ukamsabih Allah. Malaika wa Allah wako na wewe wanakufuata kwa utukufu wa usiku huyo. Ni usalama, ni amani ahadi kukucha usiku huyo. Tazama hayo mama yangu, tazama hayo baba yangu, tazama hayo kaka yangu. Acha kukogota shuka lako ndani ya mausiku haya ya mwisho ndani ya Ramadhan, ukastarehe na ukatulia na nafsi ikakukubalia wewe. Labda hayo mausiku yakawa ni ya mwisho ndani ya uhai wako, labda huyo usiku wa kwanza ikawa ndiyo fursa yako ya mwisho, na labda ikakusaidia iwapo Lailatul Qadri itapita ndani ya usiku huyo, ikawa wewe umepata daraja na fadhila zaidi ya miezi 1000, na ikawa labda ni sababu ya wewe kusamehewa madhambi na Allah na kuirithi pepo yake Allah subhanahu wa ta'ala. Tamassaku kalbaida, shika hayo, uchukue usiku huyo, ukamate usiku huyo, ichukue fursa hiyo kama tulivyosema mwanzo, kama yai. Fursa hiyo isikutoki, fursa hiyo isikudondoki. Zingatia kila usiku unapoingia ndani ya masiku 10 ya mwisho, ona kwamba hapo yaweza kuwa ni mwisho wa uhai wako, ikufanye ikupe hamasa kutumia vyema usiku huyo kwa kutafuta usiku wa Lailatul Qadri. Ndugu yangu Muislam, faqala sallallahu alayhi wasallam, akasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, man qama lailatal qadr imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, muttafaqun alayhi. Akasema Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, man qama lailatal qadr, atakaye jitahidi akasimama kutafuta usiku wa makadara, akasimama usiku huyo wa Lailatul Qadr imanan, kwa imani, yaqini, yaqini, akawa na imani ya kutosha sahihi, akasimama kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala.
Wahtisaban, akawa na matarajio kuwa malipo yake hayategemei kwa mwingine zaidi yake Rabbul Izzati wal Jalal. Ukasimama usiku kwa iman, yaqini hiyo, wahtisaban, na matarajio atayenilipa thawabu nazitegemea kwake peke yake Allah subhanahu wa ta'ala. Anaahidi nini? Anasema Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Allah subhanahu wa ta'ala anakusamehe, anakufutia, anakuondolea Allah madhambi yako yaliyotangulia. Ndugu yangu Muislam, hapo zingatia, ulifanya shirki, fanya tauba aliyoitaka Allah subhanahu wa ta'ala. Umezini, fanya tauba. Umedhulumu, fanya tauba. Maashi madogo madogo ndiyo hayo, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, anayasamehe Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu yangu Muislam, wa an Aishata radiyallahu anha qalat kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yajtahidu fil ashr al awakhir man la yajtahidu fi ghairihi, rawahu Muslim. Mama yetu Aisha, mkewe Mtume, kipenzi chake Mtume, aliyokuwa karibu na Mtume, anatuhabarisha, anasema Mama Aisha, radhi za Allah zimmiminikie, asema nini Aisha? Kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yajtahidu fil ashr al awakhir man la yajtahidu fi ghairihi, alikuwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama masiku 10 ya mwisho ya mwezi mtukufu wa Ramadhani yanapoingia, ana juhudi zilizokuwa kubwa zaidi ya juhudi zingine alizokuwa nazo nyuma. Bimaana kama Mtume alisoma Qur'ani kwa kiwango kadhaa ndani ya masiku 10 ya mwisho ya Ramadhani, kwa ubora wake na fadhila zake, anazidisha tilawa Rasulullah sallallahu alayhi wasallama. Kama alifanya adhkari kiwango kidogo ndani ya masiku 10 ya mwisho, anazidisha juhudi kwa adhkari Rasulullah sallallahu alayhi wasallama. Kama aliwasaidia wasiojiweza nyuma huko 20 mwanzo wa Ramadhani, mwisho wa Ramadhani 10 la mwisho anawasaidia zaidi na zaidi Rasulullah sallallahu alayhi wasallama. Juhudi alizidisha, juhudi alizidisha sana katika masiku ya mwisho makumi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hizo ni habari tunahabarishwa na mama yetu Aisha mkewe Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Wa an Ibn Umar radiyallahu anhuma qala kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ya'takifu al-ashra al-awakhir min Ramadan, muttafaqun alayhi. Na sahaba wa Mtume Ibn Umar, radhi za Allah subhanahu wa ta'ala zimiminikie, anasema alikuwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama ya'takifu al-ashr al-awakhir min Ramadan. Mtume ilipokuwa inafika siku 10 za mwisho ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, anahama wake zake, anahama nyumba yake, anahama kabisa, anaacha na zile ambazo vinaweza vikamshughulisha na dunia, anaiweka kambi Rasulullah ndani ya nyumba yake Allah subhanahu wa ta'ala, anaweka kambi msikitini. Huko msikitini anajiziwia Rasulullah, ni ibada tu, ni dua, ni kusoma Qur'ani, ni kusimama usiku, ni swala za sunna kuzidi, ni adhkari kuzidi, huku akiwa kwenye nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiyo maana utawakuta watu ndani ya 10 la mwisho mwa Ramadhani, wale ambao wamejaliwa masha Allah, fursa ikawakubalia, wanaziweka kambi, wanaziacha familia, wanaziacha shughuli zao, wamejiandaa vyema mwanzo huku wakajipanga, wakaweka akiba itaowasaidia familia siku 10 za mwisho ndani ya Ramadhani, ili wao wawelivu msikitini wakitafuta radhi zake Allah subhanahu wa ta'ala, wakafata sunna hiyo ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Anatuambia sahaba, ni desturi ya Mtume 10 la mwisho anajiziwia msikitini Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wa Aishata, tena mama yetu Aisha radhiyallahu anha radhi za Allah zimwendee, qalat, anasema kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha dakhala al-ashr al-awakhir ahya al-layla wa ayqadha ahlahu wa shadda mizara, muttafaqun alayhi. Aisha anasema Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama yalipokuwa yanaingia mausiku hayo, masiku 10 ya mwisho, ahya laila, ni desturi yake kukesha usiku, ni mazoea kwa Mtume kukesha usiku. Anasimama sana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Huyu anayesimama, huyu anayepata tabu, huyu ambaye anamtafuta Allah kwa kasi, kwa unyenyekevu. Kumbuka ameshasema Allah, liyaghfira laka ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Huyo mtume tayari madhambi yake hata angeyatenda ameshafutiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ni mtume huyo ameshaahidiwa msamaha, ameshaahidiwa pepo na Allah, lakini ndani ya mausiku 10 ya mwisho ndani ya Ramadhan, ahya laila, alikesha usiku. Huyo ni mtume, ni msafi, ni mbora wa wacha Mungu, lakini bado alizidisha juhudi, bado alisimama sana usiku. Wa aiqadha ahlahu, akaamsha watu wa nyumbani kwake, akawaamsha ndugu zake wakeshe naye usiku kutafuta fadhila na daraja za usiku wa makadara, usiku wa baraka. Washadda mizara, akakaza kikoi chake kuonesha kwamba sasa anajiweka tayari kusimama kwa ajili ya Allah, kuzifanya ibada. Hakuna mchezo, lazima kikoi kiikae vyema. Kikoi changu nikikaze nitapokuwa kwenye ibada yangu ya kukesha, ya kusimama, kikoi hichi kisinisumbui. Kuonesha umuhimu, kuonesha maazimio aliyokuwa nayo. Ameingia kwenye ibada kwa moyo mkunjufu, kwa juhudi, kwa hamasa, amekikaza kikoi chake Rasulullah Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Na hapa ukayapata mafunzo. Mzazi nyumbani umejaliwa, fanya shura, fanya kikao, wanangu, haya maisha ni mafupi. Mtume sallallahu alayhi wasallama alikesha, alitafuta huyu usiku. Siye tuna maasi, siye tuna matatizo. Fanya shura mzazi na vijana wako. Baba waite vijana, baba waite mabinti, mama waite wabinti, mama waite vijana wako, toa nasaha. Leo tuko, kesho hatutokuwa. Wanangu, mumtafute Allah. Wanangu, mnayo mazito, ni mausiku yenye ubora. Tumlilie Allah kwa pamoja, tumtafute Allah. Huenda matatizo yetu yakapata ufumbuzi kwa dua zetu, kwa kushikamana kwetu, kwa kuzifanya ibada hizo. Tumlilie sana Mola wetu Allah subhanahu wa ta'ala. Watoto wakamsikia mzazi, watoto wakamsikia mama, watoto wakamsikia baba, na hizo ni baraka. Familia mmetulia, masha Allah, mmejaliwa baba ameisoma Qur'ani, mmejaliwa labda kijana ameisoma Qur'ani, akawa ni imamu wenu, akakutangulieni mbele, akikuswalisheni, inapendeza. Malaika wa Allah wanakuteremkieni. Ni familia hiyo imeikaa, inamtukuza Allah, inamwabudu Allah. Hizo ni baraka. Yaweza kuwa ni sababu ya kukuondoleni mazito, yaweza kuwa ni sababu ya kukuanzieni ukurasa mpya wa maisha kwa khairati, kwa baraka, kwa nuru za maisha. Na labda mtu akasema hawa ni wachawi, kumbe ni ibada zenu mlizojidhatiti kwazo ndani ya mausiku hayo 10 kwa kutafuta baraka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mzazi kama mzazi, usikai ukaridhika peke yako unaswali. Unao watoto, wape nasaha kwa utulivu, waeleweshe, wafafanulie, waelewe umuhimu wa usiku huyo. Imefikia nyumbani hakuna imamu, wako vijana wamehifadhi Qur'ani, wachukue hao waje wakuswalishe. Hauwezi hao, una juzuu moja ndani ya kichwa chako, na labda ukifunua mushafu unaweza ukasoma kiwango kadhaa. Ikaa chini, simama, jiswalishe, iswalishe familia yako kadri istitaa, sawa utavyoweza. Kama ni lisali moja, kama ni masaa mawili, kama wewe ni mbovu dakika 40, 30.
Maadamu una ikhlas, umeyafanya hayo kwa ajili ya Allah, Mola wako atakupokelea. Zaweza kuwa ni dakika 30, lakini za ikhlas ukamshinda aliyosimama masaa 3. Alifanya ibada kwa kujionesha, alifanya ibada kwa kutafuta sifa, alienda labda misikitini kusimama, waseme Abdallah ni msalihina, ni msalikisimamo, ni mwana itikaf. Huyo ameenda kutaka sifa kwa watu, hayo yanatosha, wamesha msifu. Lakini wewe ukasema dakika zangu 30, saa yangu moja, saa zangu mbili, nina ikhlas, nayafanya haya kwa ajili ya Allah, natarajia malipo kwake Allah. Ukapata fadhila na daraja zaidi ya yule aliyefanya masaa mengi kwa kutaka sifa kwa watu. Ndugu yangu, tengeneza nafsi yako, ibada zote utazozifanya kusudia malipo kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu, tujitahidi tusikosi mausiku haya 10, tujitahidi tuyatafute haya mausiku, mausiku yenye daraja, mausiku yenye baraka, mausiku ambayo iwapo uhai kwenye ilmu ya siri ya Allah bado tuna hazina ya uhai. Hakikisha katika kila usiku ndani ya mausiku 10 kuanzia leo mpaka siku ya usiku wa kuamkia Idi, haukosekani kwenye ibada za kumtafuta Allah subhanahu wa ta'ala. Mausiku tarawehe zifaa, amka usiku, swali, soma Qur'ani, fanya adhkar, mswalie Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Umenyenyekea, wewe ni msafi, usiku usinusinusi, mimi ni 21, mimi ni 23, mimi ni 25. Allah subhanahu wa ta'ala analafanya litakalo, anaweza akauweka usiku wa Lailatul Qadri katika usiku anaotaka peke yake Allah. Iwapo utajidhatiti, nafsi yako ikawa safi, ukachukua mausiku yote 10, haukukosekana kwenye ibada za hayo mausiku, Lailatul Qadri bila ya shaka, ikiwa una ikhlas utaidiriki, utapata fadhila zaidi ya miezi 1000. Ndugu yangu Muislam. Wa anha qalat, akasema tena mama yetu Aisha radhi za Allah zimwendee, qultu, nilimwambia, nilimuuliza mume wangu, ya Rasulallah, e mume wangu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, araaita in alimta ayi lailatal qadr ma aqulu fiha. Aisha anamuuliza mume wake, ameona Mtume sasa amezungumza ubora wa usiku huyo, amesikia fadhila zinazopatikana ndani ya usiku huyo. Aisha akaona aende atafute siri kwa yule ambaye la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha, hasemi maneno kwa kutaka kwake isipokuwa ni wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Aisha akaelewa suala langu nitamuuliza, ndiyo ni mume wangu, lakini ni mbora wa umme, ni mbora wa umma, hasemi anayoyataka tu kwa kutaka, lakini kila analolisema Rasulullah sallallahu alayhi wasallama ni wahi kutoka kwa Allah. Aisha akaomba hili suala, anajua lile ambalo litakuja ni kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume akamjibu, anamjibu je mtume kumjibu mke wake? Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, akasema Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, quli Aisha, ukiona oya usiku waweza kuwa ni usiku wa Lailatul Qadri, sema mke wangu Aisha, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni. Rawahu Tirmidhi wa qala hadithun hasanun sahih. Ndugu yangu, Mtume anamjibu mke wake Aisha, ukiona ukijihisi ndiyo ule usiku wa baraka, ndiyo ule usiku wenye cheo, ndiyo ule usiku wa makadara, ndiyo ule usiku wenye taadhima iliyokuwa kubwa ulimwenguni, muombe Mola wako ukisema Allahumma, andika iwapo hujui hilo, rekodi iwapo ulijui hilo, lihifadhi iwapo kichwani. Alilomjibu Mtume kumwambia Aisha, ukitafuta usiku wa Lailatul Qadri yaseme hayo maneno, zawadi kwa mbora wa umma, kwa Aisha na kwa sie ambao tumemfuata Mtume Muhammad. Allahumma Innaka afuun, e Allah, e Rabbul Izzati wal Jalal, e Mola wetu, wewe ambaye innaka afuun, wewe ambaye ni msamehevu, kwa hakika wewe ni msamehevu. Tuhibbul afwa, unawapenda wanaorudi kwako, unawaridhia wanaokutaka msamaha. Fa'fu anni, nisamehe Mola wangu. Ya Rasulullah, ya subhanallah. Maneno machache lakini kwanza yanaonyesha ufalme wa Allah. Hakika Allah, wewe ni msamehevu. Tuhibbul afwa, unawapenda waja wako wenye kuelewa, wameyafanya makosa wakarudi kwako kwa kukutaka radhi, kwa kukutaka msamaha. Fa'fu anni, nisamehe e Allah subhanahu wa ta'ala. Tuna mengi makosa, tuna mengi maasi. Dumu na neno hilo, dumu na dua hiyo ndani ya mausiku hayo 10, kutafuta huruma, kutafuta msamaha wake Allah subhanahu wa ta'ala. Acha kuzembea, inaumiza. Acha upuuzi, inasikitisha. Kutoona fursa ambayo hunayo. Wengi walikuwa na sisi wameondoka kabla ya Ramadhani. Wengi walijihimiza kwenye Shaabani, wakaandaa labda juhudi za nafsi, wakawataka msamaha waliokosea kwa kuandaa vyema Ramadhani yao, kwa kuelewa na kuwa na matarajio kuwa itaandama Ramadhani na wao wako hai wazifanye ibada tofauti. Ajali zimewapitua, magonjwa yamewapitua, vitanda usingizini vimewapitua, wamezikwa hao, wameondoka hao, wameanza hao, matoni ya udongo yamewalaza, giza kali limewachukua huko makaburini. Hawana tena fursa kama hii ambayo tunayo. Umepewa Ramadhani, umefanya upuuzi 10 la mwanzo, umefanya upuuzi 10 la pili, lakini kijana mwenzangu, Allah amekupa huruma wake mpaka 10 la mwisho la Ramadhani, bila kujali maasi yako uliyoyafanya mwanzo wa Ramadhani, bila kujali upuuzi wako ulioufanya kwenye ibada za tarawih, bila kujali upuuzi wako uliopuuzia kwenye swala za faradhi, sunna ukaacha kuambatana nazo. Allah wenye daraja, wenye cheo, matajiri, wenye afya na labda wacha Mungu kukuzidi, aliwaondoa Allah, akakupa wewe Allah fursa mpaka 10 la mwisho la Ramadhani, lakini bado upuuzi unao na haujajidhatiti kujiandaa kufanya ibada kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Binti wa Kiislamu, ulifata mitandao ukamuona binti mwenzako ni mji wa Kanyosha Burundi, ameondoka huyo, umeme umemwondoka kwenye orodha ya Ramadhani, umeme kuchomeka simu na tayari uhai, umeme umemwondoa kwenye orodha ya Ramadhani. Maskini ameziandaa kadi na tayari ana mchumba huyo. Ni baada ya Ramadhani, mwezi wa 4 tarehe 20 na kadhaa, tayari ndoa yake imetangazwa. Anajipanga huyu, baada ya Ramadhani ataolewa maskini, lakini umeme umemwondoa kwenye orodha ya Ramadhani. Wewe ndugu yangu, acha upuuzi, naongea na wewe na kukumbusha nasaha hii ikusaidie, inisaidie na mimi. Labda hii ni fursa ya mwisho katika uhai wetu, labda tusirudi tena kuyapata usiku haya, na labda kwenye ilmu ya siri tutakuwa na usiku mmoja, na labda tuondoke, tumenuka maasi, tumefanya uvivu, lakini bado Allah anaturuzuku fursa, tujipange, tumtafute Allah subhanahu wa ta'ala. Maisha ya Ulaya isiwi sababu ya kutofanya ibada. Tuache usingizi, tuache filamu, tuache histori, tutafute usiku huu wenye baraka. Ndugu yangu, Ramadhani ni fursa kwako. Ramadhani yaweza kuwa ni sababu ya kubadili mfumo wa maisha yako. Ramadhani yaweza kuwa ni sababu ya wewe kuondolewa kwenye orodha ya motoni na ukawa ni mtu wa peponi.
Mola tujalie tuwe miongoni mwa wale ambao utawapa pepo yako kupitia Ramadhani hii kwa huruma wako na rehema zako. Ndani ya usiku kuna mambo mazito na makubwa, yaelewe hayo. Nimalize nikikupa kisa kimoja cha sahaba wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Huyu ni Uzaidi, sahaba wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Uzaid amesimama usiku wa manane, amemwamsha mwanaye Yahya, mwanangu, njoo tumtafute Allah, njoo tutafute fadhila za ibada ya usiku. Wameswali hawa ni baba na mtoto. Uzaid anasoma surati al-Fatiha, baada ya Fatiha analeta aya nyingine, anasoma Qur'ani, lakini ameswalia ni uwani kwake, amefunga mnyama wake pembezoni, huku anaswali na mtoto wake. Uzaidi alivyomaliza surati al-Fatiha anasoma aya ndani ya kitabu cha Allah. Alivyozidi kusoma Qur'ani, mnyama pembezoni unatikisika, unahangaika. Uzaidi anasoma, mnyama unahangaika. Akapata hofu kama binadamu, akapunguza kusoma Qur'ani. Alipoacha akapunguza, mnyama unatulia. Uzaidi akiona mnyama umetulia, anazidi kuleta Qur'ani, anaipendezesha Qur'ani, huku amesimama akiswali kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kadiri anavyozidi kusoma, mnyama unatikisika. Uzaidi kama binadamu akawa na hofu, mnyama huyu ukikata kamba, mwanangu anaweza akapata hofu akakimbia, na labda akakumbana na mnyama huyu ukamuumiza, ukamfanya vibaya. Uzaidi kama binadamu, kwa hofu hiyo akaikata swala yake. Ilivyopambazuka alfajiri, tayari mguu mosi mguu pili kumtafuta mbora wa umma Mtume Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Ya Rasulallah, niliswali usiku na mwanangu Yahya nikasoma surati al-Fatiha. Baada ya hiyo niliposoma aya zingine, kadiri nilivyokuwa nasoma, mnyama wangu alihangaika, mnyama wangu alitikisika, nikawa na hofu, nikatulia. Nikitulia mnyama unatulia, nikisoma mnyama unahangaika, nikaikata swala yangu, mnyama usikati kamba ukamuudhi mtoto wangu. Ya Rasulallah, niliyafanya hayo. Sikia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama anamwita Uzaid, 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 kana kwamba Mtume anastaajabu, anamwambia Uzaid, ulikata ibada yako ya usiku, uliacha swala yako ya usiku. Anamwambia naam ya Rasulallah, mie kama binadamu nilipata hofu nikaacha, sababu mnyama asimdhuru mtoto wangu. Rasulullah sallallahu alayhi wasallama anamwambia Uzaid, laiti ungezidi kuisoma Qur'ani. Ulipokuwa unasoma Qur'ani ukapendezesha kisomo chako, walikuwa malaika wa Allah wanashuka kadri unavyosoma Qur'ani, wanakusogelea. Mnyama wako aliona ukubwa wa viumbe wale, mnyama akawa na hofu, anatikisika. Laiti ungezidi kusoma Qur'ani, ukasimama sana, ukapendezesha Qur'ani yako, wale malaika wangeshuka mpaka sehemu uliyopo, wangekuzunguka na labda wangekukumbatia, ungepata baraka zilizokuwa kubwa. Laiti, laiti ungezidi kuisoma Qur'ani. Ndugu yangu, kuna funzo hapo. Unaposimama usiku ukaswali umetulia, ukawa na utulivu wako, viumbe wa Allah, malaika wa Allah waja kushuhudia kisimamo chako. Usipoteze fursa mama yangu, usipoteze fursa baba yangu, tusipoteze fursa hii ndugu zangu Waislamu, tushikamane na mausiku haya, huenda yakawa ni ya mwisho ndani ya uhai wetu. Tutosheke na kiasi hichi, tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa wale ambao watakuwa wamepata usiku huyo wa Lailatul Qadri. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, nadhani shekhe wetu Allah kubarik, tunashukuru kwa kisa kama vile hicho kizuri sana ambacho kinaonyesha umuhimu wa Qur'ani na watu wajihimize kusoma Qur'ani. Katika kusoma Qur'ani malaika hushuka. Kwa hiyo nitaomba leo nitatoa radhi ndugu zetu, hakuna maswali leo, hakuna maswali kutokana na hali ambayo iko ni tunataka tumlibere shekhe ustazi wetu kutokana na hali ya nyumbani na kuweza kuwahi anapoishi, mnafahamu ni mbali, ili aweze kuwahi déplacement inshallah. Tungepokea uwanja wa maswali, lakini kwa kuweza kumrahisishia pia na yeye tumeamua kwamba tuweze kufunga maswali siku ya leo, lakini inshallah tutegemee kwenye wiki ijayo maswali yatakuweko. Nitaomba tusimamie hapa na kuomba shekhe wetu aweze kutuhitimishia kikao chetu kwa dua inshallah.
Naam, Sheikh Kudra, nakushukuru ndugu yangu, pia nawashukuru wote ambao wamepata fursa wanakanifuata.
Bonjour.
Mimi ni binadamu, naweza kukosea na lile kama lingine. Wewe ni mwanadaa, ni mwanadaa wa mwenzangu, wako mashekhe labda walitufata kwa lile ambalo tutakuwa tumetereza, tumekosea, tunasihiwe, turekebishwe, na ndiyo Uislamu na ndiyo mapenzi na ndiyo udugu. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da' ad-din wansur ibadaka al-muwahhidin fi kulli makan ya rabbal alamin. Allahumma ighfir lil-mu'minin wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al-ahya'i minhum wal amwat.
Kawaida basi tu tu vile wako kama ngevérifie eh
Allahumma taqabbal minna qiyamana wa taqabbal minna salatana wa du'ana wa ruku'ana wa sujudana wa qiyamana wa tawbatana ya ilahi al-awwalin wal akhirin.
hela hela zinaingia bure tu wala
Allahumma ansur ikhwanana al-muslimina fi kulli makan ya rabbal alamin. Allahumma anta tasma'u kalamana wa tara makanana wa ta'rifu sirratana wa alaniyatana faqdi hajatina ya rabbal alamin.
hapa niuliza swali
Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
pale vile atakuuliza swali.
Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.